Mabinti wa Kitanga wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga. Ya. Mabinti wa Kitanga wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga. Ya. Tanga ra, mabinti wamejaa kila kona wamezaga, sijui Mbeya tumulize mzee Kiula, haya Tanga na wala sia Singida. Tanga ukifika mabinti kibao wa Kiafrika, kwa kila rika wenye mivuto yenye uhakika yao tu hadi Wasomali wa Manga huko umefika. Ngoja nikupe utundu wa mabinti wa Kitanga, hapo utajua mabinti wa Kitanga kweli wanatamba. Sauce nimeona ndio maana nakupa mkanda, hata kama mgongo umi basi utakandwa. Hiyo ndo kazi mjomba, kama mshamba utaganda. Kama mwanamke basi ndo mwanzo wa kutanga, ndo maana mumi nikatoka Daka aja kuoa Tanga. Mwenye kubisha je Tanga hapa je ikikisanga. Je mnataka kujua pamba za mabinti wa Kitanga? Tumize vichwa ni baibui na kanga, si kwa da pekee tu mambo apedopusha. Hata mabinti wa Kitanga we wanajua kuzinyuka. Cheki aina hii za makabila Kitanga, Mdigo, Msamba, Mzigu wa Monde hapo Songea. Kitanga wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga. Ya. Mabinti wa Kitanga wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga. Ya.
Kati ya mikoa yote Tanzania, hakuna mkoa uliopangika kimitaa na rahisi kufika popote ukiwa mjini kama jiji hili la Tanga. Ni ramani iliyoasisiwa na utawala wa Kijerumani kuanzia miaka 1848, barabara ya kwanza mpaka ya 21.
Kiutamaduni, enzi za utawala wa kisultani, wanawake walikuwa watu wa ndani tu, ila kutokana na hali ya kiuchumi na mwingiliano wa makabila mbalimbali, siku hizi wamama wa Kitanga ni watafutaji kuliko hata wakina baba.
Bi Saida Gaddafi, diwani mwanamke pekee wa kuchaguliwa katika jiji la Tanga, anabainisha hayo akizungumzia wanawake na harakati za kiuchumi, kijamii, malezi ya vijana na kushiriki katika maamuzi ya familia.
Wanawake wa Tanga ni wanawake maisha ya kukaa nyumbani. Si rahisi wanawake wa Kitanga kumkuta tu anakwenda kukaa baa au kukaa kwenye maskani. Unaona, mimi utakuta kama mimi mfano mimi kiongozi, ilifikia kipindi watu wananilaumu, kwa nini huji kukaa na sisi maskani? Nikaambia ni mimi nitapata tabu na nyinyi. Kwa sababu gani? Mimi sikukulia kwenye makuzi haya. Lakini mkiwa na shida anytime niiteni. Basi nitajitahidi, nimejifunza kwa saa nyingine nikipata muda napitia pale. Lakini sisi wanawake wa Kitanga tumezoea ni kukaa nyumbani na mtoto tangu akiwa mdogo anaona vipi baba na mama anaishi pale nyumbani. Kwa hiyo ni mafunzo kwanza anayapata kutokana na familia yake, kwamba baba anarudi nyumbani kwa wakati, unaona, na anapokuja nyumbani chakula kiko tayari, mama yuko mezani, anamwandalia baba, unaona, anamzungumzisha baba, anamnawisha mkono, sabuni ya kuosha mikono iko pale, unaona, maji ya kunawa yako pale, unaona. Kwa hiyo mtoto anajifunza tangu udogoni, na anapofikia umri wa balehe, unaona, anapelekwa kwa kungwi kwamba we sasa hivi ushakuwa mkubwa, unatakiwa uwe hivi, yani uwe na ubehave vipi, yani heshima yake kiujumla kwa watu, kwa yeye mwenyewe, kujistiri. Unaona kwamba wewe sasa hivi ushakuwa ni mkubwa, kwa hiyo muda wote wewe ni mwanamke wa kujistiri. Unaona, anapewa kwa kungwi kabisa kupewa hizo nasaha. Kwa hiyo anaporudi tena, kama ataendelea na shule ama atakaa nyumbani, lakini tayari anajua mimi mwanamke natakiwa niwe vipi. Na anapofikia tena umri wa kuolewa, karibu na ile wiki zile za kuolewa, lazima apelekwe kwa kungwi. Zamani ilikuwa mtu anakaa hata mwezi mmoja, anakaa hata mwezi mmoja au wiki moja, unaona. Sasa hivi sana sana siku 3, 4, 5, imezidi wiki. Ni baadhi sana utakuta 1 kwa 100 atakaa mwezi, lakini sana sana ni siku 3, 4, imezidi hata wiki, lakini mara nyingi wiki haifiki, ni siku 3, 4. Ishakuwa kama ni kawaida sasa hivi siku 3, 4. Unaona?
Kwa kungwi
Na mafunzo gani labda huwa wanaambiwa
anachofundishwa kikubwa kwa kungwi, ambao naweza kusema tukiachilia mambo mengine ambayo yale ya deep yale, kikubwa anachofundishwa kwa kungwi ni kujistiri, kuzungumza na mume wake vizuri. Mwanamke siku zote anatakiwa sauti yake iwe chini, mume ndo sauti iwe juu, unaona? Na awe mtiifu kwa mume wake, unaona? Na anapokuwa na watoto basi yeye ni mwangalizi mkuu wa watoto. Awe na tabia nzuri kwa wakwe zake na mawifi zake, awe na tabia nzuri na mazoea mazuri na majirani zake, jinsi ya kukaa na mawakwe, jinsi gani ya kuzungumza na wakwe, yani vitu vingi vinafundishwa. Unaona kwamba anapokwenda kule basi akiliboronga ni yeye, lakini ameshafundishwa kwamba unapokaa wakwe zako, mazungumzo, unapozungumza nao, unapozungumza na mume wako na mashemeji, unapokuja nyumbani, kwamba wewe usijitokeze moja kwa moja tu. Shemeji anapokuja mkaribishe, ondoka zako. Otherwise labda kuna mazungumzo ya muhimu, okay, msaidie mazungumzo, ongea naye, mwelekeze. Lakini sote ndo tumekaa basi shemeji tu, hayo sio kwenye yani maadili yetu.
na wanafuata sasa vijana sasa hivi ambao mnawafundisha?
Kwa kweli ni mtihani, ni mtihani. Wanafundishwa, maana makungu wanajitahidi kufundisha sasa, lakini kwa watoto wetu hawa kwa kweli bado. We si wengi wanaoyashika, ni wachache. Si wote kwamba hawayashiki, lakini ni wachache ambao wanayashika kuliko ambayo wanafundishwa lakini wanayaacha. Wanawake wa Kitanga pamoja na sifa walizonazo, lakini umaridadi namba 1. Mwanamke wa Kitanga hakosi kwake, hana kanga ni pea 50. Sababu ukifika usiku mwanamke hana nani hii, hana vazi, vazi ni la kanga. Baba anakuja anakuta mama amevaa kanga. Wewe unafungua mlango huko unakoingilia unasikia harufu ya udi. Na usitegemee kwamba labda mwanamke kaolelewa mke mwenzie, mke wa pili, labda atapunguza mahaba, ndio yanazidi. Labda upate wanawake ambao sio, lakini upate wanawake mahaba ndio yanazidi, kwa sababu yani unavyofundishwa na kunguru wako kwanza, mume wako kaoa, sio ukapigana na mke mwenzako. Wakupigana naye ni yule mume wako ndo mrushe roho. Unaona? Mrushe roho yule mume wako, sio kamrushe roho mke mwenzako. Unaona? Mume kaja huko anakukuta umevaa kanga moja. Baba, karibu ndani imeandikwa pengine karibu ule baba. Unaona? Kiangalia mezani hapo, meza inanukia, meza imepangika. Unaona? Udi unanukia ndani ya nyumba. Yeye mwenyewe ananukia kama jini, yule mwanamke kajipamba. Utasema ndo anaenda harusini, kumbe yuko ndani. Unaona? Ukirudi kule nako, ule naye ataka ampiku huyu naye. Akifika kule pengine anakaribishwa kabisa. Akifika tu mume wangu kamkaribisha, kampokea mfuko mlangoni. Sababu ndio tunavyofundishwa sisi na makungu wetu. Mwanamume ameingia na briefcase yake, ana kapu, lazima umpokee. Kilichoko ndani ukiona ni nini? Unaona, karibu mume wangu. Karibu, meza ndo hii hapa. Au utaoga kwanza. Umemuingilia ndani, umempa kama ni kikoi chake ama ni kanga au taulo. Twende, sabuni yako hii hapa, kama ndio siku hizi sabuni zinakaa vyooni, anaikuta kule iko sawa, haiko chooni. Sabuni iko wapi? Akija mezani anaangalia pale, kuta meza imeandaliwa imependeza. Sabuni ya kuosha mkono iko hapo, maji ya kuosha mkono yako hapo. So kijiko kiko wapi? Kila kitu kiko pale. Unaona? Yeye mwenyewe ukimwangalia alivyopendeza tu unaona kile chakula pia, yani unakila kuroho imefarijika. Sasa mtu anatoka jikoni ananuka jasho anakuja kukaa na wewe pale. Chakula kitalika kweli? Yani unafundishwa kama mume wako kabla ya kuja, akukute wewe tayari unanukia, umependeza, umejipaka mapoda, wanja, nini limekolea, lipstick. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio sifa za wanawake wa Kitanga, umaridadi zaidi.
Wanajua kujipamba, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi hapo utatia nanga ya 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 ya. Tanga raha, mabinti wamejaa kila kona wamezaga, sijui Mbeya tumuulize mzee Kiula, haya Tanga na wala sia Singida. Tanga ukifika mabinti kibao wa Kiafrika, kwa kila rika wenye mivuto yenye uhakika yao tu hadi Wasomali wa Manga huko umefika. Ngoja nikupe utundu wa mabinti wa Kitanga, hapo utajua mabinti wa Kitanga kweli wana.
Kuna usemi ambao watu wengi wanasema tangu zamani mpaka sasa kwamba wanawake wa Tanga wanaroweka nguo. Mimi nasema sisi wanawake wa Tanga haturoweki nguo. Utaziroweka mwenyewe kutokana na yale ambayo unafanyiwa. Mwanamke wa Kitanga ukirudi nyumbani kakupakia hina, ukikaa hapo kakuandalia, mikono unanawishwa na sabuni, umemaliza kula miguu au utaka kulala pia miguu inaoshwa. Inaoshwa miguu ile, inapanguswa na taulo. Unaona, unapandishwa kitandani.
Sasa ukifanya hivi umewekewa kanga hapo, unaambiwa hizo nguo zako ziweke pembeni, kanga hii hapa ndo ya kuvaa ukiwa humu ndani. Unaona? Kwa hiyo mimi niseme sio kweli kwamba sisi wanawake wa Tanga tunaroweka. Unaziroweka mwenyewe kutokana na yale mambo unayofanyiwa, pengine hujawahi kuyaona. Tanga bwana, niseme tu kwamba Tanga ni mapenzi mahali ilipozaliwa. Na makungwi tangu wa zamani walitufundisha na sisi tunaendelea kuwafundisha watoto wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu Tanga raha. Tanga vyakula vyetu vya kiasili ni mihogo. Utakuta muhogo umetiwa nazi, nazi kiasi kwamba waweza kuona sijui ni weupe mtupu kwanza tu pale juu, kumbe nazi imekolea. Utakuta labda maharage, ndizi za mkono wa tembo, wali wa nazi, mchicha umekolea nazi. Sio mchicha tu mradi mchicha umetiwa mafuta, hapana. Mchicha umekolea nazi. Kiangalia ile sura tu peke yake ule mchicha unakwambia mimi nile. Unaona? Kwa hiyo ndizi za nazi zikipikwa zimepikwa ndizi za nazi kweli kweli. Chukuchuku samaki huyo anapikwa kuchemsha tu, ni mchuzi au kama utakula kwa wali, kwa ugali. Kuna samaki wa kupaka, samaki yule anakaushwa, samaki yule anapakwa nazi na viungo halisia vya kiasili. Samaki anakuwa samaki kweli kweli. Samaki kama ni wa kukaanga, samaki ametiwa viungo vimekolea samaki kweli kweli. Kwa hiyo Tanga sisi bwana, kwa kweli kwa mapishi tu hapa Tanga hayana wasiwasi. Na ninavyokuambia kwamba baba anakuja nyumbani ameandaliwa na mama chakula, usifikiri chakula tu mradi. Unaona, tegemea na uwezo wa mtu. Lakini utakuta kama ni mchana, utakuta wali uko hapo, ugali kidogo uko hapo, mchicha wa nazi umekolea nazi, utakuta kachumbari hapo, utakuta samaki wa kukaanga, kuna mchuzi chukuchuku, saa nyingine nyama kavu imekaushwa. Kwa hiyo baba akija pale nyumbani kula, kwa kweli atakwenda kwingine akale wapi? Kwa kweli Tanga kwa mapishi bwana amejaliwa. Baba akaenda zake huko kazini, akirudi jioni saa 10, 11 ile anakuta chai imeandaliwa kwa ajili ya baba. Naona pengine kuna mkate wa mayai uko pale, au kuna mkate wa kumimina kidogo ataekewa. Saa nyingine siku hizi watu hawali sana. Siku hizi sana utakuta labda matunda kaekewa, mananasi, matikiti, ndizi, anakula ile jioni. Bado usiku hapo. Usiku utakuta pengine kaandaliwa mzee ndizi za mkono wa tembo labda, ameandaliwa labda ndizi mbichi, unaona, kwa hiyo au chapati. Sababu usiku sisi watu wa Tanga sisi sana kula wali ugali. Sisi watu wa Tanga sana tutakula vyakula vile ni laini. Ama chapati labda utakuta kama ndizi, unaona mihogo. Wewe mihogo ukikuangalia muhogo, utakuta samaki pembeni hapo, samaki amechemshwa, amekaushwa, chukuchuku ama amekaangwa, amekaangika. Chapati kidogo pembeni pengine ama viazi vimekaangwa vizuri viko pale. Basi mradi kwa kweli watu wa Tanga wako kwenye mapishi vizuri, na anajua jinsi gani ya kumwandalia mume wake. Kwamba mume wake hataki karibishwa nje kula, hatamani, anafikiria mke wake kule kamwandalia nini. Tanga raha.
Hebu tuende kwenye makabila sasa ambayo yako Tanga. Kuna makabila mangapi na labda kabila mama ni lipi, na labda kama kuna utani kati ya makabila, neno Tanga lilitokea wapi? Hebu tupe kwa ujumla.
Tanga makabila ambayo yapo ni Wadigo, Wasegeju, Wasambaa, Wabondei. Nadhani hayo ndio makabila makubwa yapo, na Wagunya. Kwa sababu hao Wagunya wametambaa kwenye ukanda wote wa pwani. Unaona utakuta Mwarongo huku, Tongoni, Saadani, kuja Chongoleani, mpaka Mombasa, mpaka Lamu. Hii ni jamii ambayo Wagunya wapo. Pia nao ni jamii ya wakazi wa Tanga.
Okay, labda tukizungumzia bahari, tumake mko pwani, wanawake wa Tanga, vijana wa Tanga wanafaidika nini na ukanda wa pwani, bahari ya Hindi kupita hapa, bandari sijui ipo hapa, bomba la mafuta lipo hapa. Hebu tuambie fursa hizi za kugombania hizi nafasi za kujiingizia kipato.
Sana sana au ukanda huu wa pwani kama nilivyokuambia wanafaidika na uvuvi. Unaona wengi wanavua, wanasafirisha, wanauza mjini. Unaona, na kwenye huu ukanda wa kuhusiana na swala la bomba la mafuta bado kwa kweli halijaanza, lakini tayari watu washaanza kujiimarisha. Utakuta kama kule Chongoleani sasa hivi huwezi kupata kiwanja, na ukikipata ni kwa bei ya juu, kwa sababu tayari watu wameshaanza kujiwekezea kwamba huyu atafungua hoteli, huyu atafanya hiki, atafanya guest house labda, Atafungua labda biashara ya yani nyingi nyingi, yani sasa hivi yani kwa kweli viwanja pia vimeshajaa kule. Si rahisi kupata kiwanja Chongoleani na maeneo ya karibu.
Labda una wito gani kwa wamama wa Tanga kuhusiana na kushiriki kwenye harakati za kisiasa pia, kwa sababu wewe ni diwani, una wito gani kuhusu hamasa hiyo kupitia vyama mbalimbali, watumie fursa hiyo, nafasi hiyo, unawaambiaje labda?
Mimi ni washauri wanawake wenzangu wasiogope. Unajua hizi nafasi kama mfano hii diwani wa kata au mbunge wa jimbo, wanawake wanakuwa wanaogopa. Lakini kusema ule kweli, kwa miaka hii miwili wanawake wengi wamechangamkia fursa. Utakuta kama hivi karibuni uchaguzi uliopita, wanawake wengi wamepata nafasi za wenyekiti wa mitaa na pamoja na wajumbe wengi wamejitokeza. Kwa hiyo niseme kwamba wanawake sasa hivi wameanza kubadilika tofauti na zamani. Utakuta kama kugombea nafasi hii ya kata, kwamba hii nafasi ya wanaume hiyo, sio wanawake. Na ukizingatia kuna viti maalum, basi kwa hiyo wote sisi tunaingia kwenye viti maalum. Hata mimi kipindi kilichopita nilikuwa diwani wa viti maalum, lakini nilipomaliza miaka 5 nikasema safari hapana, na mimi naingia kwenye kata. Wanaume walinifanyia vurugu sana kwamba wewe rudi kwa wanawake wenzako huko, sio? Nikamwambia huku kwetu sote, sio kwa wanawake. Unaona, na nikafanikiwa kuangusha, na mimi nikawa ni diwani pale wa kata Chumbageni.
Tanga inakuwa sasa, Tanga inatangazika, lakini tukitazama Tanga ya miaka 5 10 iliyopita, upande wa viwanda bado magofu, tofauti na zamani wakati Wajerumani wapo hapo wakoloni. Yani upande wa viwanda Tanga bado tunasema nini kifanyike labda ili hii harakati za Mheshimiwa Rais kwenye uchumi wakati wa viwanda uweze kupata nafasi, yani viwanda hivi vifufuliwe upya, maana bado magofu yanaonekana, hakuna chochote.
Mimi nasema labda ni wale watu ambao wameshikilia zile nafasi hawataki kuziachia. Lakini kwa kweli vimekufa, lakini vipo ambavyo vimefufuliwa pia. Vipo. Ingawaje bado Tanga kidogo tupo nyuma kiuchumi. Lakini nina imani kwa hizi harakati za Mheshimiwa Rais kutusaidia Tanga, kama bomba la mafuta hili likiwa tayari, mimi na imani Tanga itanyanyuka. Leo japokuwa kuna magofu, lakini kuna majengo ambayo ni mazuri mapya ambayo yapo Tanga, nadhani mnayaona. Kwa hiyo tofauti ya Tanga na zamani na sasa hivi tofauti. Sasa hivi Tanga inabadilika. Lakini mimi na mawazo yangu kweli sijapata uhakika, lakini mimi na imani kama zile nafasi ambazo zimeshikiliwa na wale watu ambao walikuwa wanazifanyia kazi hawataki kuziachia, labda niseme hivyo. Sababu kweli magofu yapo, lakini kwa nini hayaendelezwi? Hicho mimi ndio ninachoshangaa.
Labda mwisho Tanga itatangazika sasa, kwa sababu kipindi kikubwa chetu ni chetu, watalii watakuja. Unazungumziaje labda hizi nafasi za huduma kwa mahoteli kama hapa tulipo Tanga Beach Hotel, labda wafanye nini ili mtu akija hapa apate kila kitu, yani hata akitaka chakula cha asili, akitaka sio nini apate.
Mimi nasema ni uoga wao tu, sababu viwanja bado vipo, nafasi zipo. Tunatangaza nafasi za viwanja sisi kila siku. Kuna maeneo ambayo yako kule pande, kuna viwanja vingi tu mpaka vya kufungua labda mahoteli, vya kufungua viwanda vikubwa labda vya biashara. Mimi nasema wawekezaji waje tu Tanga. Tanga bado ni salama, Tanga ni mji wa utulivu, Tanga raha. Unaona, Tanga ni ya yani mapenzi yalipozaliwa. Waje Tanga. Kwa kweli sisi watu wa Tanga ni wakarimu, na mgeni anapokuja hapa, na ndio maana wakishakuja hapa bwana, na siku hizi tuna slogan yetu tunasema, wanaokuja Tanga wanasema, zamani wanasema anakuja leo anaondoka leo. Siku hizi ukija kuondoka majaliwa. Kwa hiyo mimi niseme tu waliopo Tanzania hii na walio nje ya nchi waje Tanga. Tanga ni mji wa kuwekeza, kwa sababu sisi watu wa Tanga tumehulikiwa mapenzi. Unaona, tunathamini sana mgeni. Hata vitabu vya Mungu vimemtukuza mgeni. Kwa hiyo sisi tutamkaribisha mgeni vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametuambia. Mgeni akija wataonyeshwa anachokitaka. Mimi naamini hawajaamua tu kuja, bado ni waoga, lakini mimi nasema Tanga waje, sababu viwanja vipo, nafasi zipo, kila kitu kipo yani. Ni wao wenyewe tu.
Kuna hili swala la kusadikika ambalo liko kwenye jamii ya Watanzania, baadhi ya jamii ya Watanzania. Kuna baadhi ya mikoa ukitaja wanahisi kwamba inaongoza kwa imani za kichawi. Mmoja wapo ama mmoja kati ya mkoa huo, ukikaa nje ya mkoa wa Tanga wanasema ukitaka mambo yako si nenda Tanga, mtu akikunini wewe nenda kwa mganga wa Tanga, si nini Tanga. Ni hiyo ilitokana na nini? Na je, kama ni kweli ipo ama kama hakuna, unatuambiaje kwenye hilo?
Mimi naona ni maneno tu, kwa sababu utasikia ukienda sio Kigoma ndio wenyewe, ukienda sijui Iringa ndio wenyewe. Sasa kila mahali ndio wenyewe, wenyewe watakuwa ni kina nani wenyewe? Unaona, mimi nadhani ni imani tu, kwa sababu hata sisi wenyewe tunaugua, tunakufa, tunapata shida. Mimi nadhani ni imani tu, sio kweli. Mwingine anasema labda naogopa kwenda Tanga, nitashikwa na wanawake wa Tanga, sitarudi kwetu. Sio kweli. Mimi nadhani ni imani tu, yani ni imani tu.
Neno la mwisho labda ambalo ungependa kusema kuihusia jamii na yoyote kwenye kipindi cha Chetu ni Chetu,
Wazazi wenzangu, wananchi wenzangu, kwamba tuangalie hili swala ambalo linaendelea siku hadi siku la mmomonyoko wa maadili. Mila zinapotea, mambo yanakuwa mabaya, imani zimepotea, watoto wanaharibiwa, hasa watoto wa kiume sasa hivi. Utakuta ukienda mashuleni huko, akikamatwa mtoto mmoja anataja wenzie, basi kidogo ni 30. Na utakuta watoto wadogo darasa la pili la tatu tayari wanaingiliana kinyume na maumbile. Unaona kuna wakati utakuta labda vijana wakubwa wengine wako form 2, form 3 washakutwa. Kuna maeneo mengine watoto wakubwa kabisa wa kiume wako pamoja. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sasa hivi wazazi tuwe wakali na watoto na tuache, kweli tunatakiwa tufanye kazi wote, wanawake na wanaume, lakini bado mimi nasema wanawake tuna jukumu zaidi la kuangalia watoto wetu kuliko hata wanaume, kwa sababu wanaume wengi kazi zao ni za nje, unaona, na akirudi ni jioni. Lakini nasema sisi wanawake tufanye kazi, lakini tuangalie pia mtoto anatembea na nani, mtoto anakuwa yuko wapi akitoka shule, na huko shuleni anaishi vipi. Tuwe karibu na walimu, tuwe karibu na wazazi wenzetu ili kuokoa au hii hali mbaya ambayo inaendelea kwenye hii nchi yetu ya Tanzania. Hasa hapa Tanga kwa kweli hali imeharibika, hali ni mbaya. Mimi nasema tu chetu ni chetu, chetu kitabakia kuwa chetu, Tanga ni yetu, itabakia kuwa yetu.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we.
Nao wakina mama barabara ya 17 walifunguka na kutoa ujumbe mzito kwa jamii na wamama wenzao wa Tanga.
Nawasihi wageni wetu wanaokuja mji wetu wa Tanga waje 17 kujionea mapishi ya Kitanga, mapishi mazuri. Halafu ninawasihi wenye mahoteli makubwa waje wachukulie wageni chapati hizi za hapa za kisawasawa, wasiwapikie chapati hizi za ovyo. Hizi ndio chapati za maana zitakuwanufaisha kwenye mahoteli yao. Tunawaomba waje wachukue chapati hapa ili na sisi tujipatie riziki.
Nafanya kazi hii naiheshimu sana, yaninufaisha na vitu vingi, nasomesha wanangu, nawasaidia wazazi wangu, na mimi mwenyewe pia inanisaidia sana. Nawashauri wasichana wenzangu wasijiuze, waje wafanye kazi, na wale wanaokaa majumbani pia wanaotegemea wanaume waje wafanye kazi.
Mimi naitwa Mahija Adamu, nafanya kazi barabara 17, mtaa wa Konomi. Sisi ni wafanya biashara maarufu sana, lakini tunashangaa serikali haitupi mikopo ya kuendeleza mahitaji yetu. Tunaomba serikali tusaidie.
Wakati wamama wakijishughulisha katika kutafuta kipato cha kuisaidia familia, vijana wengi wa Tanga wamejikita kwenye shughuli za uvuvi. Hii ni kutokana na kuwepo kwa bahari ya Hindi. Ni changamoto gani wanazokutana nazo vijana katika kazi hiyo?
shughuli za kiuchumi ambazo zinafanywa na vijana wa kata hii kijiji cha Tongoni ni zipi zaidi?
Shughuli za kiuchumi za uvuvi zaidi, na uvuvi wenyewe ni kwamba tunajiwezesha wenyewe kwa wenyewe kwa vikundi, kwamba tulikuwa na uvuvi ambao tukiufanya nyuma, wenyewe wanalita kokoro. Kweli serikali wametuendea mbio ile kokoro, wamefanya bidii zao, wameliondoa, na sisi tukakubali kokoro kuondoka, ila kwamba kokoro kuliondoa serikali, sisi wenyewe tukakaa vikundi vikundi, tukajitahidi, tukatafuta vikundi, tukatafuta vyombo kama hivi unavyoviona hapa vitatu vya uvuvi, mashine lakini tumekodisha, nyavu tumejitahidi tumenunua, maboti tumejitahidi kuunda, lakini kuna vitu baadhi tumekodisha na tunaendesha maisha yetu kidogo dogo, lakini vyombo hivi kidogo kwa kweli yani. Hapa hatupungui vijana, hatupungui kwenye 130, 140, 140.
Vijana 130 140 wanashughulika na masuala ya uvuvi hapa.
Lakini vyombo ni viwili, yani kwamba tunakwenda kwa zamu yani.
Yaani vyombo unamaanisha vipi? Maana umeona vingi vingi vidogo na hii ikiwepo.
Vile hichi ni kibovu hichi ndio kimeenda kuchukuliwa juzi kwenye service nacho, tukipata mdhamini akituwezesha nacho pesa za kutoka.
Kwa hiyo vyombo ni vya watu binafsi.
Ni vya watu binafsi kama tumejiunga watu watano watano yani.
Kwamba tumeingia kwenye mikopo ya black wake zetu, tukajitahidi ndo tumeingiza hela huku kidogo ndo tunapata riziki. Lakini vijana ni wengi barabara yani, ambao kwa vyombo kidogo yani. Na
Kwa hiyo hapa kuna changamoto ya vyombo.
ya vyombo
Ukiondoa hizi boti nyingine ambazo naziona hizi ndogo ndogo hizi.
hizi ndogo ndogo hizi nyingine za kigeni zimefanya kuja tu hapa.
Kwa hapa mna vyombo viwili tu ambavyo ndio vijana hapa karibia 140 mnashughulika navyo.
Viwili tu tunashughulika navyo, tunakwenda kwa zamu yani.
Kipato vipi, hali ya kipato labda kutokana na kazi zenu zinakidhi mahitaji?
Kwa kipato zinakizi, ila kwamba zapungua kwa sababu utakuta mashine tumekodisha. Kuna majenereta saa nyingine pia tumekodisha, tuna uwezo wa kununua. Sasa utakuta labda sehemu kupata 15,000 hajapata 8,000, 9,000.
Labda na wateja wenu zaidi ni watu gani wa kuja kununua samaki? Ni watu kutoka nje ya hapa, namaanisha Tanga ama mikoa mingine, ama ni wakazi wa Tongoni tu?
Mitaa mbalimbali labda Pongwe, Muheza, wanakuja kununua hapa.
Na ni samaki gani maarufu maeneo haya ambayo wanatokea uone?
Sasa hivi hapa samaki maarufu ni uono. Ndo mwingi ndo unapatikana. Tuna mama nao amejipata ajira humu, anaanika, anakwenda Muheza, anakwenda kuuza. Lakini vyombo ni kidogo. Yaani vyombo unavyoviona hapa na hali iliyokuwa hapa maana yake ni ngumu zaidi yani. Maana yake ule uvuvi mwingine unasema kokoro ule wote umefanyia vita umeua.
Kokoro ndio ule nini, uvuvi gani ulikuwa?
Nyavu za kuburuta chini ndio wamekataa, na sisi
Ndio serikali imekataa. Maanake si mkopo ile unavua hadi samaki wasiotakiwa wale, dagaa nini wadogo wadogo.
ndio wanavyodai.
Kwa sasa hivi mnakwenda kitaalamu zaidi.
Tumekuba
Lakini wanaonaje?
kitaalamu zaidi.
Sina saidia ile.
Saidia, lakini serikali ingetia mkono wake kidogo pia tungeona kwamba
Mfano tunakupa nafasi, unakutana na waziri husika. Sasa hivi utamwambia nini? Yaani mkono gani? Maana serikali wanatazama pia kipindi hiki cha chetu ni chetu. Unakutana na waziri husika, ama mheshimiwa rais, unajua msikivu anaweza kuja hapa akafanya ziara. Pap, umekutana na mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, huyu hapa, unamwambiaje?
namwambia kwanza John Pombe kwamba tuwezeshe kwanza tupate hata maboti matatu au manne hapa. Ndio atatukizi kidogo katika mji wetu ambao kwa kama kila kijana atakuwa amepata ajira. Maana yake tutapeana zamu, mtu akaa siku mbili juu alafu anakwenda mwingine. Huo ni mtu ataendelea vipi kama kakichuma kile sana anakula?
Kwa inatakiwa ile kazi endelee.
Ende kile endelevu kila siku mtu anakwenda ajue ameweka nini, amepata nini.
Mtu anakwenda na
Lakini kama leo mimi nimetoka bwana, kesho zamu yako na wewe mwenzako naye aende.
inabidi ukae siku mbili tena mbele huko.
So unakuta kidogo kwamba hali haiwezi kwenda mbele, inakuwa iko pale pale tu.
Sasa ukiondoa shughuli hizi za uvuvi, vijana wengine wa kitongoji hiki wanafanya shughuli gani ukiondoa za uvuvi?
Labda ni mmoja mmoja tu analima, lakini kulima yenyewe kwamba naye angalia huku huku yani. Kule kwamba aenda tu, kwa sababu hatuna maeneo ya kulima kwamba sema labda hapa analima nipate mazao kwenda kuuza, mtu kazidi eka moja.
Sawa sawa.
Manake ndo tulivyojizoelesha na wazee wetu, manake ni mji wa kihistoria umeinukia uvuvi. Sasa huwezi kujitanua na mambo mengine kwa sababu hatuna yale maeneo.
Sawa sawa. Na labda mnawasaidiaje wazazi wenu katika kulinda utamaduni wenu, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo vijana wengi wa Tanga sifa yao ni ukarimu pia na usikivu na heshima. Labda hiyo mnasaidiana vipi kuhakikisha kwamba yale maadili kutoka nje hayawezi kuwaondoa kwenye reli, tunasema, yani mzingatie yale mila na desturi zetu.
Mila zinazingatiwa na wazee tunakwenda nao kama walivyokuwa kwa wao zamani. Ukiamba jambo hili linafaa unafanya, ile halifai haufanyi.
Sawa sawa.
Na ni mji wa historia ambao katika mkoa wa Tanga katika masoko yalikuwa ni matatu, Deep Sea, Sahare na Tongoni. Hapo nyuma kipindi kuna uvuvi na ulikuwepo wa kokoro, maana huu ni mji ambao kwa umefanyika uvuvi mwingi uliopita. Lakini serikali walikanya uvuvi mwingine kama mabomu yalikuwa yavuliwa hapa. Serikali wakasema uvuvi hatutaki, watu wakaacha. Makokoro kama hivyo wasema hatutaki, tukaacha.
Mfano hivi vyombo hivi vina usalama kweli hivi?
Usalama sisi wenyewe kwa sababu tunatafutia riziki, tunaona vina usalama. Lakini kwa kweli kwamba vyombo sio vingine havikizi kwenda kufanya uvuvi huu. Tuwafanyie kutokana na shida yani. Si umeona kama kile pale kidogo tuingia watu 18, 19.
Kile pale. Na haijawahi kutokea madhara yoyote labda kupinduka baharini ama haijawahi kutokea?
Twamshukuru Mungu kwa hilo bado halijatokea.
Mna tahadhari yoyote labda mafunzo ambayo mnapata kuogelea ama wote mko fiti nyie?
Tuna tahadhari, tuko vizuri kwenye kuogelea, alafu tuna tahadhari kwamba hatuendi sehemu ambazo kwa za hatarishi zaidi kutokana na vyombo vyetu yani.
Mnaendaga na sawa sawa.
Tunakwenda humu humu tunaona kwamba hapa chombo hichi ndio kinachohimili, lakini kwamba hatuendi mikondo mikubwa yani, kutokana na uzito wa chombo chenyewe.
Sasa kuna vijana wengi mara nyingi wanapenda kulalamika. Tungependa pia waambie, wengi wanapenda kulalamika. Inawezekana watongoni huku huku wanalalamika kwamba ajira hakuna, wakati nyie kumbe mmeweza kuunganika hapa kama moja na kuja kufanya shughuli za uvuvi. Wengine wanakaa tu, tunasema ni tegemezi kwa wazazi wao, hawajishughulishi. Unawaambia nini labda?
Hilo mimi nasema lipo kwa sababu unakuta nguvu nilikuwa nao mimi sio alikuwa nao mwenzangu. Nataka niwe kama mimi lakini hajui aanzie wapi. Labda kama serikali inaweza ikampa nguvu kidogo naweza akajiendeleza.
Yaani nguvu unamaanisha nini kwa serikali? Kuna mikopo ipo?
Yaani nguvu.
Kuna taasisi za mikopo zipo za
Ndio. Zipo taasisi na vikundi vimeandikwa vingi hapa. Hapa vimeandikwa vikundi vipungui 20 lakini kila zikienda kwa taasisi zabaki huko huko.
Kwa mnaomba labda ile maombi yenu yanasikilizwa.
Maombi yetu yarudishwa. Tushafungua mpaka akaunti nyingine lakini hatujaingizwa pesa sasa hivi mwaka na nusu.
Okay. Basi mimi naamini kwa kuwa wanaangalia kipindi hiki na lengo ni kuijaribu kuiangazia Tanga, watu wajue kwamba Tanga kuna changamoto gani, naamini itafanyia kazi. Mnalindaje mikoko? Kwa sababu mikoko najua ina faida kubwa sana.
Sisi
Ulinzi wenu ukoje wa mazingira baharini?
chanzo cha kwanza kuja kwanza mazingira yalivyokuja kwanza ilikuja na masuala ya mikoko. Tukapokea vizuri, unavyoiona mikoko hii yote tuliipanda. Hii mikoko kama imezidi sasa hivi labda miaka 18 19. Na tushukuru mikoko imetusaidia kutokana na mmomonyoko wa bahari. Maana yake mji ulikuwa unaliwa sana kipindi hapa kwa wazi yani. Kwamba wimbi likija inazidi kula.
Naona linasogea kule.
Unakuta ile makuta yameanguka kipindi hizi koko alikuwa hazijapandwa hizi. Tunashukuru ili kwamba watu wanalo vizuri na mwananchi astahili kukata mti hapa bila kuonana na uongozi wa serikali ya mtaa.
Sasa labda tunakupa nafasi ya pekee kutoa wito kwa vijana, kwa jamii ya watu wa Tanga, kwa mtu yote ambaye unahisi kwamba mwanga utaonekana kwenu vijana katika kujitegemeza, yani unawaambia nini labda?
Cha zaidi mimi vijana nikaa nao wanalalamika tu kwamba wanahitaji kuwezeshwa tu yani. Yaani hata vile viongozi tuliochagua basi pia kuja kudanganya danganya, jamani tumefikia hivi tumefikia hivi tupate ile tamaa, lakini utakuta mtu kishamchagua kama hivi atafuta kiti akaa, wewe kwamba wasubiri siku ya kura tena aje kufuate tena mmalizane.
Nimepotea. Kwa vijana tunafanywa makarai. Unajua karai wakati wa ujenzi wa gorofa, karai linakuwa lina thamani, linatunzwa kwa sababu linapeleka zege juu nini.
Makarai na samani
Gorofa likiisha karai linatupwa. Kwa hiyo viongozi inawezekana wanafanya nyie makarai.
makarai ndio hiyo hiyo.
Mtazamaji wa Chetu ni Chetu, hasa viongozi wahusika wa mkoa wa Tanga, mmesikia vilio vya ama kilio cha kijana huyu ni kiongozi wao, lakini naamini kilio hiki kipo kwenye mioyo yao vijana ambao wanategemea uvuvi hapa kama shughuli zao za kujiingizia kipato. Wamezungumza sana, wamesema sana. Mwisho wa siku wanasema wasifanywe kama makarai. Karai ama mshumaa, wakati umeme umekatika mshumaa unaheshimika sana, lakini umeme ukija mshumaa unazima, unawekwa pembeni. Karai wakati wa ujenzi wa magorofa, basi ile karai linaheshimika sana, wakimaliza wanaliosha, gorofa ikishakuwa tayari karai inawekwa pembeni, nasubiri ujenzi mwingine. Wanasema 20 20, basi wale viongozi sio mnakuja tena kuanza kuwarubuni na kuwadanganya. Sio ya kwangu, ni maneno ya kijana wa Tongoni hapa, kiongozi wao. Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru, baadaye nitasubiri boti zikija.
Sawa sawa.
Zinarudi saa ngapi kwa ajili ya samaki?
Asubuhi kesho Mungu akijalia.
Asubuhi. Basi mimi nitakuwepo hadi asubuhi nirudi na samaki kwa rafiki yangu, au sio bwana?
Basi sawa. Hamna shida.
Bwana, mimi nashukuru bwana. Nashukuru sana, shukrani tele. Basi twende tukapiga story na vijana wengine kule.
Yeah. Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Na tutunze vya kwetu, kwa Tanzania ya leo na ya kesho. Hifadhi za taifa, majengo ya historia, historia makabila, asili ya Mtanzania. Yeah. Chetu ni chetu, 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 chetu ni chetu.
Mpaka hapo tuweke nanga kidogo. Naona unaanza kunusa harufu ya jiji hili, jiji la Tanga, jiji la Wasambaa, jiji la Wazigua, Jiji la Wabondei, jiji la Wadigo. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
Chetu ni chetu, chetu cha Tanzania yetu we. Da, tutunze vya kwetu.
Ukifika Tanga bila kuingia mapango ya Amboni, basi safari yako ni batili. Je, ni kweli mapango hayo hutumika kwa matambiko na imani za kishirikina?
Sehemu hii ilianza kutumika au ilianza kutumiwa tokea karne ya 16 na wenyeji wa Tanga ambao watumia sehemu hii kwa ajili ya kuja kufanya maombi au kuja kufanya matambiko, wakiwa wanaamini kwamba kama mtu ana shida au mtu ana tatizo, basi akija sehemu hii hapa akiomba, shida yake au tatizo lake itakuwa imetatuliwa.
Supu ya pweza na alikasusu ilivyowateka wazee na vijana wa Tanga. Je, kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Ukweli upo kwamba hii inajenga mwili, ina madini joto, na ndio maana unaona watu wa sehemu za pwani sana wanazaana sana, nguvu za kila aina zipo hapa.
Ni Jumanne saa 3:30 usiku katika kipindi chako cha Chetu ni Chetu. Usikose.
Chetu ni chetu.